Jamani, mapenzi yananitatiza Kulala silali, kucheka sicheki, chakula kipiti, mimi naona sumu.
Nitatiza Ding ding ding. Pam pam pam. Pam pam pam. Sumu kweli au unasema tu? Unajua sumu unaisikia wewe Sami. Sumu unaijua? Nyie acheni kuambia watu mapenzi yanaumiza.
Bwana, mapenzi yanauma
Wengine wananenepa raha, wanapata raha kwenye mapenzi,
hivi.
Wanaenjoy.
Mapenzi
Watu wanaenjoy kwenye mapenzi. Kuna watu wamesahau kabisa kulia kwenye mahusiano. Watu wananenepa. Mtu anamuomba mpenzi wake, hebu mpenzi naomba basi uniumize hata siku moja nipate stress kidogo nilie. Mtu halii, hakondi, anapata anachokitaka kwa wakati anytime.
Ali.
Wewe acha
Kuna kipindi ambacho naanza kuwajua watu maarufu, nilijuaga watu maarufu hawaumizwi na mapenzi, lakini hakuna watu wanaongoza kutendwa, kuulizwa kwenye mahusiano kama watu maarufu.
sana
Mastaa wanaumizwa na mahusiano, nyie msiwaone hivyo wanacheka.
sana Sami, sana.
Yaani anacheka kwenye video ama kwenye tamasha, lakini akirudi anasema hapana.
Na unajua kwa sababu gani wao ndio wanaongoza kwa kuumizwa na mahusiano?
Kwa nini?
Ni heri sisi ambao hatujulikani.
Yes.
Tukiumia mara nyingi huwa tuna share na watu maumivu yetu. Basi pale mara nyingi unakuwa unapona kwa haraka mno.
Mm.
Lakini mastaa wanapokuwa kwenye mahusiano yao kwanza wanaweka private. Kwa hiyo likitokea la kutokea anabaki nalo private.
Mm. Yes.
Ogopa sana kuwa na kitu alafu ushare kwa mtu.
Mm.
Yaani kitu kinakutafuna mwenyewe ndani. Sasa mwisho wa siku unasikia mtu fulani bwana kanywa sijui pombe, mwisho wa siku kaji overdose kaanguka.
Mm.
Mtu fulani yupo kwenye balcony ananing'inia huko, mtu fulani hivi. Ile anakuwa anashindwa kushare maumivu yao na watu wa karibu, mafans na nini.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndo moja wapo sababu ambao mastaa wanaumia sana. Unaona wanaumia sana kwa sababu mara nyingi walichokuwa nacho wanakitoa baadaye kipindi ambacho tayari washaathiriwa nacho miili yao au kwenye fikra zao.
Mm. Yeah.
Nani sasa huyo?
Kwa hiyo ndo iko hivyo.
Nani ambaye mapenzi yamemuumiza kiasi cha kwamba akashindwa kuvumilia, achana na Zuchu, achana na Zuchu.
Ah, tushamzoea.
Achana na Zuchu.
Tushazoea.
Mwingine ambaye maumivu yamempiga konzi la maana, amekatwa makofi.
Mpaka akaamua sasa kusema. Yaani anavyolia ni kama kile kilio cha kulilia wajumbe kile.
Amua aseme sana.
Sema wajumbe na pepo yao.
Wamekatwa sana makofi huko.
Mpaka dada wa vyakula.
Watu basi wanajali vitu ni vina muda.
Mimi ni mzaliwa kabisa, nimezaliwa hapa hapa.
Hakuna kuzaliwa hapa. Watu wanajua wanachozaliwa hapa.
Sasa bwana, tunamfahamu Bibi Maua Sama ni mwanadada fulani hivi ambaye ni msanii mzuri sana.
Naam, naam, naam.
Ana sauti nzuri.
Ndio.
Na kitu ambacho nampenda zaidi Maua Sama, sijawahi kusikia skendo ya Maua Sama. Ushawahi kusikia skendo yote ya Maua Sama hiyo?
Maua Sama.
Yaani ile kama tulivyowazoea kina ndugu zetu, kina Magigi Mahela, kina nani.
Maua Sama.
Ushawahi kusikia skendo ya Maua Sama ni kachafuliwa au kachafuka huko mtandaoni? Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye yuko kimya sana.
Unajua Maua Sama ni mtu fulani yupo kimya sana.
Anaishi maisha yake fulani vikimya sana. Sio ni vizuri. Sasa kimekuja kuwashangaza watu ama kuwastajabisha watu mara baada ya Maua Sama kuamua kuweka sasa yale mambo yake private ambayo alikuwa ameweka private kuyaweka hadharani, watu wajue anapitia nini.
Ndio.
Ndio hii pia mtu unaweza anapitia kitu mpaka unapata na kipanda uso ambacho hujui kwa sababu hujui ni njaa, stress ama ni nini.
Hujui kinatokea wapi, unashangaa tu na kipanda uso. Uelewi, upo upo tu.
Maua Sama bwana amekuja kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika story ambayo inahuzunisha na inatia huruma, hususan kwa mashabiki wa muziki wake mzuri ambao wanampenda Maua Sama na wanavutiwa na aina yake ya maisha.
Naam. Ndio.
Wamepitia mgagasiko kupitia hiki ambacho amekiposti. Ladies and gentlemen, allow me to say this.
Soma, soma.
Soma hiyo engineer.
Soma hiyo.
Maua Sama kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe huu na quote, yani na nukuu. Habari za muda huu mashabiki zangu, ndugu na marafiki, ni muda sasa napitia katika hali isiyo nzuri kwenye mahusiano yangu, yani kwenye mabano toxic relationship.
Mahusiano toxic yayo.
Ukishasikia toxic,
Okay.
hatari.
Kwanza toxic ni ile ni fuvu lile alafu na mifupa mifupa hivi.
Fuvu hapo limewekwa hivi.
Ogopa sana.
Limewekwa hivi.
Yaani ile unajua umekwisha.
Naendelea. Alafu pia akasema kitu kingine kwamba nawekeza muda mwingi kumpenda mtu, nampa kila kitu. Ah, kumbe huyu mzuri. Huyu ana mtaalamu wa kuonga huyu.
Anampa, anawekeza muda
Na kutoa kila kitu.
na kumpa kila kitu.
Sasa bora uwekeze muda. Mbaya ukiwekeza akili kwa mtu.
Hiyo ndio mbaya. Unajua bora mwili uchoke, muda upotee, lakini akili isipate nini, isibuguziwe. Akili ndio kila kitu.
Lakini sio kila kitu, sio kila kitu kampa, maana mpaka akili. Oh.
Mpaka kucha.
Kila kitu, yani kila kitu mtu nakupa vyote bwana, moyo wangu chukua, sura yangu, chochote chukua, miguu.
Kuna watu kweli kwenye mahusiano. Hiyo mimi nakubali, mimi ni shahidi wa hilo. Yaani unajikuta kwenye mtu unampenda kiasi kwamba yani uko radhi hata uitelekeze familia kwa sababu yake. Yaani uko radhi uache familia ufate yeye.
Yeah.
Kwamba akishakaa mbali na wewe huwezi kuishi. Kwa uko radhi uache kazi, uache familia, uache kila kitu.
Huwezi kukaza.
Hata kama una watoto unawatelekeza, unaenda kuishi na huyo mtu ili tuwe naye karibu. Sasa huko ndo kuwekeza muda na akili mbaya sana.
Kila kitu unakipeleka huko.
Unabaki kulia,
Muda, akili, unabaki unalia tu kila siku. Lakini Maua Sama bwana, unaendelea kusoma?
ujumbe haujaisha. Nawekeza muda mwingi kumpenda mtu, nampa kila kitu na lakini sioni matumaini ya kupendwa.
Tuendelee.
Sijawahi kuwafungukia kuhusu mahusiano yangu, ila inafika pahala nanyosha mikono juu, yani siwezi tena.
Ndio.
Just imagine. Pia jamani, kama watu wamjui adabu. Iko hivi, kuna kauli nasema katika maisha yako usipende kununua furaha.
Ni furaha hainunuliki.
Yaani kuinunua furaha ya kweli, furaha ya kweli hainunuliki. Ndio maana utakuta mtu una mawazo unasema nakunywa pombe leo na hela nikanywe pombe. Utakunywa pombe muda huo utaenda kulala, ukiamka asubuhi mambo yako pale pale.
Mawazo yanarudi.
Furaha ya kweli hainunuliki. Usidanganye katika mahusiano eti ili nimpate fulani acha nimpe hiki na hiki na hiki. Hiyo ni mbaya sana. Na huyo mtu ataishi na wewe kwa tamaa. Siku ambapo hujampa hicho kitu ndio ujue umempoteza.
Anaondoka
Ndivyo ilivyo kama Wasama alivyosema kwamba amempa mtu kila kitu lakini haoni matumaini ya kupendwa.
mapema sana.
Hiyo kitu kwa wanawake sisi tunaye. Yaani unakuwa na mtu unamspoili, unafanya kila kitu, utaona nguo, utamletea nguo, utamfanyia hiki, akitaka hiki utampa, lakini kumbe unakuta huyo mtu kakupenda kwa sababu tu unamspoili, sio kakupenda kutoka moyoni. Hiyo ni mbaya.
Kweli.
Ndio maana nakwambia furaha ya kweli hainunuliwi.
Furaha ya kweli hainunuliwi kabisa.
Don't buy your happiness ever. Kabisa.
Turudi kwa Maua Sama.
Yes.
Taarifa imeisha kwanza.
Imeisha hapo, nimemaliza kunukuu.
Sasa kwa Maua Sama ambaye anaonekana analialia sana na mapenzi, nimwambie tu Maua Sama ambaye ni msanii mkubwa aendelee kupenda, kwa sababu unajua mapenzi haya, unaweza kusema mapenzi yananiumiza, lakini mwisho wa siku kesho na kesho kutwa unakuona na mtu mwingine. Mimi cha kumshauri atafute mtu mwingine ambaye atajali muda wake, atathamini mapenzi yake anayomuonyesha mtu, and then awe naye, kwa sababu mahusiano siku hizi si hayajakuwa magumu kiasi hicho kwamba ndo mtu mng'ang'anie wewe, mng'ang'anie kama basi ndo nini. Nafika time una mtu akupende, achana naye, move on, fanya maisha yako yaende. Alafu pia mastaa, mtu kama Maua Sama ambaye tunamjua kwa muda mrefu. Unajua Maua Sama ana sifa moja hivi. Kama ulivyosema, sifa yake ni mtu ambaye hatuonyeshi maisha yake maisha yake ni kwa undani hatuyajui.
Yeah.
Mara nyingi tunaona tu muziki wake, Maua Sama akafanyika, ni mtu fulani yuko so low key. Lakini kuna stories ambazo zilikuwa zinaendelea kipindi cha nyuma kabisa, kipindi kama Maua Sama ndio anatoka toka ile. Unajua wanaume, sisi wanaume tuna tabia moja. Sisi wanaume tuna tabia ya kumjaji mtu kupitia sura yake. Yaani mtu unamuona tu mara ya kwanza, unamwangalia shape na lakini ukimwangalia sura yake mtu huyu inaonekana, huyu inaonekana mtu fulani na fulani, huyu mtu fulani mpole mpole, huyu mtu fulani mkali.
Yeah.
Kwa hiyo Maua Sama tangu anaanza muziki alikuwa anaonekana mtu fulani mpole mpole, mpaka leo anaonekana ni mtu fulani ambaye mpole, yani yuko so down, yani sio mtu wa kujichanganya, kujichangamana, yani mtu ambaye kwenye mapati kama anajua meza kama gigi, sio mtu
Mpole mstaarabu ukija. Hata kwenye nyimbo zake akijaribu kuimba nyimbo za kuchangamka bado tunaona tu kwamba sura yake bado ya.
bado unamwona ni mpole. Kwa hiyo maybe huyu aliyokuwa naye kwenye mahusiano anatumia advantage ya upole wa Maua Sama. Yaani Maua Sama ni mpole, basi na mimi nampiga matukio, nampiga matukio, nampiga matukio.
Yes. Hiyo nayo ni point. Hiyo nayo ni point.
Kwani si mpole tu? Sasa yeye Maua Sama inabidi aache huo upole upole, upunguze. Wewe ushakuwa msanii, kuna watu 1000, 2000, laki, milioni wanakufuatilia. Sasa kati ya hao watu kuna watu ambao wanakupenda, maybe kati ya watakao kupenda 100 wote wana vigezo ambavyo wanavihitaji, pengine fedha, ana elimu na nini, labda pengine hauhitaji mtu ambaye famous sana. Lakini kati ya hao 100 ambao unahisi wana vigezo ambavyo wanavihitaji, je, wao kati ya hao ambao wao wewe unaona wana vigezo, Wao wanakuona wewe una kigezo cha kuwa na wao?
Mhm.
Iko pia kiangalie, kwa sababu mwisho wa siku wote wanaona huyu mimi ananifaa. Je, yeye wewe unamfaa yeye? Katika malengo yake yeye wewe upo au anakutumia? Ndio kitu ambacho wadada wengi siku hizi wanafeli, Sami.
Ndio. Ah, okay.
Yaani anamuona mimi mwanaume ndo namuhitaji, mwanaume ambaye mpole, anajua sijui anajitambua, anajua sawa. Je, yeye anakuhitaji wewe mwanamke kama wewe ambaye unatamani mwanaume kama yeye? So watu pia wafikirie kwa namna fulani hivi. Maua Sama naye ni mtu binadamu, ukiachana na ustaa na muziki na nini.
Yeah.
So pia wanaume wenzangu ambao tunajua tunapenda wadada aina fulani, basi sometimes tuangalie na wao tabia zao.
Mwangalie pia na watu wa kuwaumiza jamani. Just imagine unamuumiza mtu kama Wasama, kapole, maskini ka flowers ka watu.
Maua Sama jamani, kweli mpole.
Hiyo kwa kipindi napokuwa kuna story fulani hivi na yeye.
Una wimbo wake kuna na nani?
Na mtu fulani hivi mzito.
Yupi? Yupi?
Wewe mheshimiwa. Kuna kipindi fulani hivi sijui ni kweli.
Na mheshimiwa? Mheshimiwa gani?
Ah, wewe niache wewe.
Taje tu bwana, si tuna gossip hapa jamani.
Ah, wewe niache. Amna.
Wewe mtaje mheshimiwa gani?
Jua tu mheshimiwa, tuishie tu hapo.
Taje herufi yake ya mwanzo. Herufi yake tu ya mwanzo.
A.
Herufi yake ya mwanzo ni A. A.
Sasa hivi ukitaka kujua mtu yaani mtu wa mto, herufi ya mwanzo ni A. Sasa kama utajua ni
A gani hiyo? Jamani wana gossip jamani. Eti nani ambaye ni kigogo mheshimiwa alikuwa anahusishwa kwenye mahusiano na Maua Sama? Tuandikia kwenye comment.
shauri yako.
Bwana wewe hapa tuna gossip bwana, acha uoga. Wewe andika tu. Mimi adabu ndio nishasema wewe andika. Andika comment yako afu tuambie ni nani ambaye unahisi alikuwa anahusishwa kwenye mahusiano na Maua Sama. Tuambie tu hapo.
Maana unaambia nao wakimya kimya wabaya hawa. Wakimya kimya hawa.
Ndio watu wa matukio.
Ah, matukio. Sema kipindi hicho ndo tukapataga na story. Wasema na bonge la jumba nasikia nishaenda mipaka kuliona kwenye habari zangu hizi za uchunguzi hizi.
We Maua Sama wapi maeneo gani?
La jumba. Muone hivyo hivyo anaishi analala pazuri.
Maeneo gani?
Tulifika Geita huko Madale huko.
Madale.
Mbele huko.
Ana huo mjengo Maua Sama.
Napita Geita Madale mbele huko mjengo wa maana.
Are you serious? Are you serious?
Mimi nakwambia wewe mjengo wa maana unaambia.
Kuna wimbo wake ule anasema za nini? Zai Zainabu wewe. Unajua wimbo ule?
Ah.
Sasa ule wimbo
Zai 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 na kuomba. Zai mwache mume na kuomba. Sijui nini nini nini.
sasa kaja kukutana na Zainabu in reality life yani. Nikakutana naye Zainabu huko ndo ambaye amemtesa mpaka mwanaume wake amempiga na matukio. Bwana, hii ni Gossip Table. Mimi naitwa Double 13.
It's a girl Sammy baby.
Tuna sign out, lakini unakuwa ni mwanafamilia mzuri kama ufanya nini Sami?
Yeah. Utaamua kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata update zetu zote na exclusive interviews za kutosha.
Yep.
Tunapatikana kila sehemu, YouTube, lakini pia Instagram 69Mediatz, bila kusahau TikTok 69Mediatz.
Yep. Yeah.
Mimi hapa ni Happy Richard 02 kule Instagram, my dear brother.
Yeah, na ipo hivyo adabu yani, ni adabu tu, ni adabu tu.
Make mimi, yani mimi naye Facebook mwingine, TikTok mwingine.
Wewe una majina mengi, una majina mengi, Api, Sami, nani, Licious, Davis, Loveness.
Loveness.
Jamani, tuna sign out. Bye bye.
Behind the camera, Jungo Grapher, mtu mrefu.